Amen.
That God has made. God has made a man, and God had also made a serpent. A serpent was very cunning animal. Alikuwa ni mnyama ambaye ni mjanja kuliko wanyama wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba nyoka akamkujia mwanamke na akamuuliza ya kwamba, je, Bwana aliwaambia ya kwamba msikule ili tunda lenye liko mahali pale? Eve akamwambia ya kwamba ndiyo, Bwana alisema ya kwamba tule matunda yote, lakini lile tunda ambalo linatoka kwa mti ambao ulikuwa pale katikati ya bustani ya Edeni, amesema ya kwamba tusilile. Nyoka akamwambia ya kwamba kwa nini? Eve akamwambia ya kwamba kwa sababu tukila kutoka pale basi tutakufa. Na ya shetani ambaye alikuwa ndani ya nyoka akamwambia ya kwamba hamtakufa tu. Mungu hakuambia hamtakufa, ukikula hautakufa. Maana baada ya kukula mtakuwa watu wenye akili, mtajua mema na mabaya. Na maandiko inasema ya kwamba baadaye nyoka akamwambia, akamshawishi Eve ya kwamba enda ukalikule. Na Eve akakaa akajua ya kwamba kama tutajua mema, mbona nisilitumie? Vile leo watu hushawishiwa na wengine ya kwamba kwa vile mambo yako hivi, wewe fanya vile, ni kwa sababu ndiyo utafanikiwa. Maandiko inasema ya kwamba baadaye Eve akaenda akakula. Baada ya kukula akaona ni tamu. Amen. Baada ya kuona ni tamu, akachukua piece akapelekea mume wake ambaye alikuwa ni Adam. Adam akakula, na baadaye macho yao ikawa wazi na wakajua ya kwamba wako uchi. Hallelujah.
Amen.
Praise be to the living God.
Amen.
I am laying a foundation of this word. Praise be to the living God.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba baada ya kukula lile tunda ndiposa Mungu akaja. Ilikuwa ni kawaida ya Mungu kutembea kwa bustani ya Edeni. Wakati ulikuwa unafika, Mungu anatembea tu, ungemuona Mungu anapita, Adamu angekaa apige story na Mungu, maana Mungu alikuwa amependezwa na ile bustani. Na baadaye wakati alichukua Adam akamweka pale awe mlinzi wa bustani, akajua ya kwamba hapa ni mahali penye ninapenda. Praise be to the living God.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wakati wa Mungu kukuja ilipofika, Adamu wakaenda wakajificha, maana walijua Mungu anakuja, wakakimbia mafichoni. Baadaye Mungu akawauliza ya kwamba Adamu uko wapi? Adamu akasema, hai, mimi niko uchi, nilisikia sauti yako na nikakimbia kujificha. Praise be to the living God.
Amen.
Nilisikia sauti yako na nikakimbia mafichoni. Baadaye Mungu akamuuliza kwa nini? Adamu akamwambia ni kwa sababu niko uchi. Haleluya. Mungu akamuuliza ni nani alikuambia ya kwamba uko uchi? Praise be to the living God.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, who told you you are naked? Praise be to the living God.
Amen.
The Lord said to him that Adam, who told you you are naked? Because every day of your life you have been walking naked, but you have been not understanding that you are naked. You have been appearing without clothes, but you didn't know that you don't have clothes. Now my question is, who told you that you are naked? Praise be to the living God.
Amen.
There are situations in our lives. There is a time in our lives. Anytime we have God, we cannot know that we are naked. Anytime you have God, nakedness cannot cover you. Anytime you have God, shame cannot cover you. Anytime you have God, tribulation cannot stop you. Anytime you have God, words of people cannot stop you. But the moment you fail from the grace of the Lord is when you start realizing that I am missing something. I was having something, but now I am missing something. When the Lord appears to you, he said, who told you that you are missing it? It is because of the sinful nature of your life.
Amen.
Hallelujah. Sin can make you abandon God. Sin can make you turn away from God. Dhambi zinafanya watu wanaacha Mungu, wanakimbia kwa mambo zao. Na ndiyo maana kwa dunia yenye tunaishi watu hawataki kukemewa kwa dhambi.
Amen.
Praise be to the living God. Who told you you are naked? Praise be to the living God.
Amen.
There are people that are there.
Moving to tell you that you used to be so and so. Tell them, I am not that a person of this generation. I am a different, a changed man. They used to see you a man with maybe one shoes. They nicknamed you according to your nature. Unajua watu hukuita kulingana na venye appearance yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu hukupea majina. Wewe angalia Bartimaeus, Sunday school wamesoma kuhusiana na story ya Bartimaeus. Eti Bartimaeus, badala aseme Bartimaeus jina hiyo ya pili, anasema Bartimaeus kipofu. Eh? Imagine. Ati jamaa alikuwa tu anaombaomba. Yaani watu wanakuitanishanga kulingana na hali yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanaitanishwanga na biashara zao. Praise be to the living God.
Amen.
Unasikia mtu anasema natafuta Kioko mwenye anafanyanga pale. Umempata. Praise be to the living God.
Amen.
Watu wanakuitanishanga na chenye unafanya. Your lifestyle is the real image of your life. Praise be to the living God.
Amen.
Ukikuja ukisema nataka living mwenye anachezanga mpira, si watu watakupeleka kwa Livingstone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
People can identify you according to the way your lifestyle ndio huwa ina attract majina. Praise be to the living God.
Amen.
Your life, what you do today, people calls you according to. And let me tell you, ukiwa mtu ambaye uko na shida, watu watakuitanisha pia na shida. Semanga, mama Kamamu yule anakuanga na yule analalanga njaa siku mingi mingi huyo. Unamkumbuka? Huyo tunamjua. Praise be to the living God.
Amen.
Mpaka wakikuona wanakuitanisha na shida zako. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So Mungu alikuwa anajua ya kwamba hawa watu wawili nimewaweka kwa bustani ya Edeni. Wamekaa miaka yote hawajaijua ya kwamba wako uchi. Lakini imekuwaje wakajua ya kwamba wako uchi? Maandiko inasema ya kwamba shetani alitokea akawapea information ya kwamba fanya hivi na hivi ndiyo maisha yako itafanyikiwa, ya kwamba fanya hivi na hivi. Kuna watu kuja kwa maisha yako ili wakuharibu katika maisha yako. Ninakuombea siku ya leo, Bwana waondoe ndani ya maisha yako. Yeyote anayekuja na nia mbaya, Bwana waondoe ndani ya maisha yako. Kuna wamama wanaweza kuja wakuambie, wewe mama umevumilia kwa ndoa yako sana, kama angekuwa bwana yangu ningekuwa nimempangia zake ameenda. Ninataka nikwambie mpendwa, watoe ndani ya maisha yako ili Bwana aongee ndani ya maisha yako. Haleluya. Ni nani alikwambia ya kwamba uko uchi? Praise be to the living God. Kuna watu kuja kukwambia ya kwamba wewe ni wa kuzuiliwa. Wanakuuliza kwanza ya kwamba hata familia yenu hakujaishika mtu ambaye, hakujaitokea mtu ambaye alishika milioni 1. Wewe unafikiria inawezekana? Praise be to the living God.
Amen.
Let me tell you, we have God that does miracles and wonders. Hallelujah.
Amen.
Na ndiyo maana tunasema ya kwamba zaidi ya vile tunaona, Bwana anaweza akatenda. Tunaweza ona ya kwamba vile mambo yapo, lakini Bwana anaweza akatenda. Watu wanaweza kuona vile upo leo, lakini Bwana anaweza akatenda. Wanaweza ona ya kwamba maisha yako yako hivyo, kunaye Bwana anaweza akatenda. Usife moyo mpendwa, tunaye Simba wa kabila la Yuda ambaye anaweza akatenda. Haijalishi maisha yamekuwa aje, haijalishi watu wamekuongea vipi, lakini kunaye Bwana ambaye anaweza akatenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nani kama huyo Mungu? Wacha nikwambie mpendwa, you only need God to live a better life in this world. Praise be to the living God. When we were crossing the year, the Lord put in my spirit that this year is the year of dominion. The reason why God made a person was a person to dominate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu hakutuumba tukae na shida, lakini kwa sababu yani tumekubali wenyewe. Haleluya.
Amen.
Wakati inafika unaanza kuumwa na kichwa na unakumbuka unasema hii kichwa yangu imeanza. Mungu anakuuliza ni nani alikwambia ni kichwa yako? Praise be to the living God.
Amen.
Wakati unafika unaanza kuumwa na mgongo, unasema hii mgongo inatuumanga kwetu. Bwana anauliza ni nani alikwambia ya kwamba wewe ni wa wale ambao wanaumwa? Praise be to the living God.
Amen.
You are a different generation. The Bible says that you are a chosen generation, a peculiar people. Praise be to the living God. Wewe ni uzao mteule. Unaweza kuwa umetoka kwa waganga kama Abraham, lakini Bwana Tumie uwe baraka. Praise be to the living God.
Amen.
Haijalishi kule umetoka, kuna jali, kinachojalisha ni kule Bwana anakupeleka. Unahitaji Bwana akupeleke kule unataka. Haijalishi watu wa kwenu wanaongea nini, kile kinajalisha ni kile Bwana anakupeleka. Ah, haleluya!
Amen.
Unahitaji Bwana akupigishe hatua ili uende kule kwenye unataka. Wewe sio wa mahangaiko. Ndio walihangaika, lakini wewe hauhangaiki. Ndio waliteseka, lakini kataa kuteseka. Bwana anauliza, ni nani alikuambia wewe ni wa mateso? Haleluya!
Amen.
Wacha kufanana na wao. Wewe ni uzao mteule, a chosen generation. Hallelujah.
Amen.
They were living without Christ, and now you have Christ. They didn't have the Holy Spirit. That is why they were suffering. And now I have Christ, and I have the power of the Holy Spirit. No matter their witches, I can trample them down. No matter their powers, we can trample them down. Because it is not us, but Christ in us. Hallelujah. It is not you living, but Christ in your life.
Amen.
It is not you doing what you want, but Christ in your life. Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako, jirani, ni nani alikuambia ya kwamba utateseka?
Jirani.
Ah, haleluya.
Amen.
Watu wengi wanakaa kwa maisha, they feel a very comfortable life. Praise be to the living God.
Amen.
I was teaching, telling people the other time in the online platform, when I was teaching the people in Malawi some 2 weeks ago, and I was telling them that unless you walk out of God's presence, is when you will now start suffering. When you want to start suffering in this world, walk out of the God's presence. Praise be to the living God.
Amen.
God who called you, who anointed you. Aye. Praise be to the living God.
Amen.
He is God who called you. You are not chosen by your family members. Hallelujah.
Amen.
You are not chosen by that witch in that village. Ah, no. You are not chosen by those people that surrounds your life. Those people that say that you cannot make it. You are not chosen by them. You are chosen by God. That is why you are alive today. You are not alive for nothing. You are alive for something. You are not born for nothing. You are born for something. And so I pray for you today. May you manifest something this season in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. We need to manifest what God gave in our lives. Praise be to the living God.
Amen.
Mungu hawezi umba mtu ateseke. Mungu vile mzazi hawezi zaa mtoto alafu ukubali ufurahi akiteseka. Vivyo hivyo Mungu hawezi akaumba mtu na akubali ateseke. Lakini ni mawazo ndani ya akili yako. The Bible says in the book of Romans that renew, be you renewed in your mindset. Praise be to the living God. One of the things that are killing Christians today